Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya darasa hili ambalo tunakuwa nalo tena kuangalia mambo muhimu katika ukiri wa imani, zaidi sana katika mtazamo wa kibiblia. Saidia wanafunzi na tusaidie sote tunaposoma yale ambayo ni muhimu, kuangalia utaratibu wa mfumo wa kibiblia ili kwamba yote yakatendeke kwa utukufu wako, ukapate kutupa uelewa mzuri, lakini zaidi sana ukatusamehe pale ambapo tumekukosea katika mawazo, maneno na matendo, ili kwamba tunapojifunza tusio wajifunzaji tu, lakini pia tupate kuwa watendaji wa neno. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Amen. Okay, tuendelee mahali tulipoishia. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia swala la Biblia, na kama tunafuatana, nitaomba tuanze tena pale kwenye ukurasa wa 5 wa notes zako. Lakini kabla ya kwenda mahali pale, naomba nisome vifungu vitatu kwa mfuatano ambavyo vitatuongoza. Vifungu vitatu. Tupo katika somo linalohusu Biblia. Katika kifungu hiki tunazungumzia maandiko matakatifu. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Naomba tutasoma kwa haraka haraka ili tuendane na muda pia. Mistari ambayo inafahamika mingi, lakini kwa ajili ya uelewa wetu naomba tuisome mistari. 16 nasema, kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Hicho ni kifungu kimoja ambacho kinatilia mkazo kwamba andiko au Biblia ni nini. Kwa hiyo tunachukulia Biblia kwamba kila andiko ambalo limo ndani ya Biblia yetu takatifu ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo linafaa kwa mafundisho, kwa kuonya na kuwaongoza watu. Kifungu kingine ambacho ningependa tukiangalie kwa haraka kabisa kabla tujaanza maelezo ya pale ambapo unaenda ni Petro wa pili mlango wa kwanza. Mistari inawezekana tumeshaisoma mahali pengine, lakini kwa sababu hiyo tu ningependa tuisome tena. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka 20. 19 na 20. Nasi tuna neno hili, lile neno la unabii. Angalia, ni neno la unabii, na neno hili la unabii haimaanishi haya tunayosikia siku ya leo kwamba kuna nabii mahali fulani na nabii mahali fulani, au kuna mtumishi anayejiita nabii. Kwa hiyo tunaposema neno la unabii, ni unabii ambao tulipewa katika mwongozo ambao upo katika neno ambalo limekamilika. Tuna neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili. Mstari 20, kwanza kwamba hakuna unabii katika maandiko, katika Biblia, aupatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa hiyo unaposoma maandiko, sio juu yako wewe kusema kwamba hiki kifungu nataka nikielezee hivi, hiki kifungu nataka nikielezee vile, hiki kifungu nataka kieleze utamaduni wa kanisa langu. Hapana, si kama mtu apendavyo mwenyewe, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiye aliye kiongozi mkuu katika kuyapata maandiko. Roho Mtakatifu ndio kiongozi katika kuyapata maandiko, ndio mwalimu mzuri. Anaweza kaandika Musa, anaweza kaandika Petro, anaweza kaandika Yeremia, lakini hao wote waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu, sio? Hakuna tatizo lolote, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Na kifungu cha mwisho ambacho sasa ningependa tukisome ili tuendelee sasa na yaani misingi tunaichora katika Biblia, lazima tupate misingi yote katika Biblia. Ufunuo Yohana mlango wa mwisho kabisa, na Ufunuo Yohana mlango wa 22, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 18 na 19. Naomba nisome tena kwa haraka kabla tuingie kwenye somo letu. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na angalia kitabu hiki hapa, inaweza ikaleta maana mbili. Kitabu hiki maana yake kitabu hiki cha Ufunuo, lakini kitabu cha Ufunuo pia kikikamilisha maandiko yote, maana yake kitabu hiki ni Biblia yote. Amen. Kwa hiyo lazima tuende katika mtazamo wa kuelewa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba imebadilisha maana. Kitabu hiki Biblia, kitabu hiki Ufunuo. Kwa hiyo hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Yale ambayo Mungu ameshatupa ndiyo yale ambayo yakupasa kuyashika. Hakuna mafunuo mapya. Hakuna kusema kwamba leo Roho wa Mungu ameniambia ukaongeza tofauti na lile ambalo limeandikwa. Roho akikuambia atakuambia kile ambacho kimeandikwa katika kitabu hiki. Amen. Na mtu akiondoa, sasa kuna ambao wanaondoa pia. Pia kuondoa uruhusi kuondoa. Ukiondoa pia tunaambiwa kwamba kuna sehemu ambayo itaondolewa katika uzima, ya uzima. Okay? Bado tuanze pale sura ya 6. Kwa hiyo nimesema tu nilete hiyo picha kwa haraka kwa sababu ya masuala ambayo tunaulizana kwamba andiko limeandikwa pumzi ya Mungu, na hao walioandika pumzi ya Mungu waliandika yale ambayo Roho wa Mungu alitaka waandike, lakini pia yamekamilika, hakuna kuongeza wala hakuna kupunguza. Sema nilete hiyo ufupisho ili tuendelee kwa pamoja. Kabla ya kwenda pale kwenye mlango namba 6, lakini hebu tuangalie ufuatano sasa wa jinsi ambavyo Biblia yetu inapatikana. Kwanza Mungu aliongea. Mwanzoni kabisa Mungu aliongea na nani? Na Mungu aliongea na mwanzo kabisa, mwanzo kabisa. Mwanadamu aliongea naye nani? Adamu. Mwanzo kabisa Mungu aliongea na Adamu. Na mara baada ya anguko la Adamu, of course Mungu hakuacha kuongea na mwanadamu, sababu alikuwa anaongea na Adamu katika hali ya kawaida. Na tukizungumzia habari ya Biblia, basi ina maana kwamba Biblia imeanzia wapi? Pale kwenye Adamu. Mwanzo kabisa pale. Mungu ameanza Biblia yake na usharika wake wa kwanza au wanadamu wake wa kwanza aliokuwa anaongea nao alikuwa ni Adam na Hawa pale bustanini. Of course baadaye kwa wanapatikana watoto. Mara baada ya anguko, Mungu hakuacha mpango wa kuongea na wanadamu, ila alichagua watu ambao alitumia katika hali ya mazungumzo kuongea. Watu watakatifu ambao Mungu alichagua, kianzia katika mstari wa Enoch, kaenda katika Nuhu, kaenda katika Abraham, kaenda katika watoto wa Abraham wale Isaka, Yakobo na Yusufu, akaendelea kuongea na kuufikisha ujumbe kwa watu ambao alikusudia kwamba ujumbe wake upate kufika. Hapo tunazungumzia habari ya kuongea yale ambayo alitaka kuongea. Ni Biblia, bado ni Biblia, ingawaje si katika hali ya kuandika. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni mazungumzo, Mungu anaongea, Mungu anaongea. Sasa baada ya kuongea vipindi mbalimbali kwa njia mbalimbali, na ambao walikuwa wanaongea kwa maono, wengine kwa ndoto, wengine wanasikia kabisa sauti inaongea. Ili sasa yale mazungumzo ambayo Mungu alipanga kuongea na mwanadamu yapate kupatikana kwa vizazi mbalimbali, mpaka mimi leo, mpaka sisi BCEA, mpaka PCEA kanisa, mpaka AMIC, mpaka Methodist, yani makanisa yaliyopo siku ya leo yapate maneno ambayo Mungu alimwambia Adam, alimwambia Musa, alimwambia Yeremia, akamwambia Petro, akamwambia Yohana, ili hayo maneno yapatikane leo. Ilikuwa ni vizuri yawekwe katika maandishi. Na ndio Mungu akachagua sasa watu wapate kuandika, na akamchagua Musa akaandika vile vitabu vitano kama tulivyovitaja wiki iliyopita.
Vikawepo kwetu siku ya leo. Kwa hiyo tunaposoma habari ya uumbaji, tunaposoma habari ya wana wa Israeli wakisafiri hapa na pale, tunaposoma habari ya Mungu kufanya maagano yake yote, Mungu aliongea na wale, sisi tukaandikiwa yale ambayo Mungu alipata kuongea nao. Hapa niseme jambo moja tena hapo kwenye Biblia. Nafikiri kuna kitu ambacho huwa tunakariri mara nyingi, wale ambao mmekaa miaka mingi mmesha kariri kwamba Biblia ni nini. Na katika kukariri hiyo, maana yake kwamba kuna wanaosema kwamba Biblia wakati ule, yale maneno ambayo Mungu alimwambia Musa na maneno ambayo tunayasoma yamebadilika badilika, kuna mabadiliko? Hapana. Tunasema katika ukamilifu wake wote, katika ukamilifu wake wote Biblia imehifadhiwa, na katika kuhifadhiwa kwake kile ambacho Mungu alikusudia kuwaambia wana wa Israeli, ambacho pia alikusudia tuwaambiwe sisi, kiko vile vile kama jinsi ambavyo Mungu alitaka. Hakuna sehemu iliyopungua, hakuna sehemu ambayo imeongezeka. Kwa hiyo kamili, kuna ukamilifu wake. Kwa hiyo Mungu aliwachagua akapata kuongea, maana akachagua watu akapata kuandika yale ambayo aliongea. Kwa nini nimezungumza maneno hayo? Nimeyazungumza makusudi kabisa kwa sababu kuna shule zinazofundisha kwamba Biblia tulionayo imepigwa mikasi, yani imepigwa mikasi, baadhi ya maneno yameondolewa. Katika kipindi cha kukopi na kuandika na nini, kuna baadhi ya maneno ambayo yamepotea. Hatuamini hivyo. Tunaamini maneno yale yale ambayo Mungu alikusudia kuwapa wana wa Israeli na akakusudia hayo maneno yao ya manufaa kwa kanisa leo. Maneno hayo kamili tunayo siku ya leo. Sio Musa tu, lakini pia Daudi na manabii wakaandika. Agano la Kale likawa limekamilika. Agano Jipya, Mungu ikapendeza baada ya huduma ya Yesu Kristo na yale yote ambayo Yesu Kristo aliyafanya, ikampendeza Mungu kuwachagua mitume na wale ambao walikuwa ni wafuasi wa mitume. Tunapozungumzia wafuasi wa mitume, tunazungumzia watu kama akina nani? Luka, Marko, wale ni wafuasi. Yaani walikuwa wenyewe sio mitume, lakini ni wafuasi wa mitume, walikuwa wanafanya kazi na mitume na wenyewe wakawa ni sehemu ya kuandika maandiko. Kwa hiyo wakaandika, na huduma, vitu vyote ambavyo viliandika pia ni vitu ambavyo vilikuwa ni kusudio. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa pili, naangalia jinsi ambavyo pia muundo wa kanisa uko mahali pale. Nimesema nizungumzie swala la Biblia ni msingi. Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili mstari wa 20. Ukishamaliza msingi ambao ni Biblia, haya mengine yote tunayajenga katika huu msingi ambao ni Biblia. Sasa foundation is the Bible. Ukishaweka msingi mzuri, ukijenga nyumba yako kwenye msingi ambao ni imara, mambo mengine yote yatakuwa imara. Lakini msingi ukishakuwa dhaifu, ukishindwa kuelewa msingi wa Biblia vizuri, hata uamini ubatizo, uamini wokovu, uamini sakramenti, uamini, utakuwa imejengwa katika tunaita loose foundation, katika msingi ambao sio imara. Waefeso mlango wa pili mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Na tunapozungumzia mitume na manabii mahali hapa, sio lazima wawe ni watu kama watu, lakini ninaamini kwamba mitume na manabii ni uandishi ule au ni msingi ambao katika hilo kanisa limepatikana au msingi ya kanisa imepatikana. Tunapozungumzia mitume, tunalo Agano Jipya, manabii ambao ni Agano la Kale walifanya huduma zao nyingi katika Agano la Kale, tunalo Agano la Kale. Kwa hiyo tumejengwa katika msingi huu wa Agano la Kale na Agano Jipya, Biblia, neno ambalo limeandikwa, Yesu Kristo mwenyewe akiwa ndio jiwe la pembe. Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, na katika hili basi jengo lote linaunganishwa kwa pamoja. Kwa hiyo hakuna mgawanyiko katika Agano la Kale wala Agano Jipya. Biblia yote ni moja, imeunganishwa kwa pamoja ikiwa na lengo moja na kusudio moja, kutupa ujumbe wa neno la Mungu kwa kanisa siku hii ya leo. Kwa hiyo namba 6 katika ukurasa ule wa 5 nasema kwamba shauri lote la Mungu la milele kuhusiana na mambo yote muhimu kwa utukufu.
Wake, wokovu wa mwanadamu, imani, maisha yameelezwa pengine kwa wazi au pengine katika yale kutafuta katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo tangu jambo lolote linalomhusu Mungu, linalomhusu mwanadamu, linalohusu maisha, linalohusu wokovu, linalohusu milele, haya mambo yameelezwa kwa wazi au pengine kwa kutafuta katika maandiko matakatifu. Ni mpango kamili ambao Mungu amempa mwanadamu ili kwa mpango huo mwanadamu apate kumjua Mungu. Kwa hiyo basi hakuna mafunuo mengine mapya ambayo tunaweza tukayaongeza, tuseme labda sijaelewa vizuri habari za Mungu, kwa hiyo nitafute kitabu kingine ili kiweze kunisaidia. Nilikuwa nasoma somo fulani jana na mwalimu wangu alikuwa anatufundisha kuhusu haya makanisa ambayo yanajiita Kikristo lakini sio, yameongeza katika sehemu fulani. Na mojawapo kati ya makanisa hayo, mojawapo ni kama kanisa kama leta la Mormon. Mormons wanasema kwamba kitabu Biblia tulionayo imekosa ukamilifu, kwa hiyo wakaamua, yule mwanzilishi wake Smith akaamua akaandika kitabu kingine, akaandika kitabu cha Mormon ambacho akakiita kwamba kina mafunuo mapya. Na katika yale mafunuo mapya maana yake ni kwamba kinaeleza vitu ambavyo labda havipo huku. Sasa ukishaanza kuona kwamba mtu anaongeza au kanisa linaongeza kwenye hii Biblia, kuwa na wasiwasi kwamba hapo tayari imeshaanza kupotea. Ukiona kiongozi, ukiona wewe kama mchungaji umesoma Biblia na ukasema labda ngoja nitafute, nimesoma kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, ukaona kwamba huu mstari hauko vizuri, ngoja niongeze na kitabu fulani au niongeze na mawazo yangu, utakuwa na matatizo. Biblia yenyewe inatosha kutufundisha yale ambayo tunaeleza kwa mwongozo ambao tunaupata kwenye Biblia ambayo neno la Mungu. Pengine unaweza kusema kuna mafunuo mapya na Roho Mtakatifu au kwa tamaduni za kibinadamu, hizo ni hapana. Mafunuo mapya, tamaduni mpya, mapokeo mapya. Na ndio maana Paulo anasema kwamba mtu awaye yote akifundisha kitu kingine chochote ambacho hakijatokana na kile ambacho tumewafundisha, Injili ambayo imeletwa kwenu, anasema mtu wa namna hiyo na alaaniwe. Kulaani ni sio neno nzuri, na hakuna mtu ambaye angependa kwamba alaaniwe. Na neno ambalo anasema alaaniwe mara nyingi ni kwamba ni cursed, ni neno ambalo ni baya sana katika Wagalatia, ambapo Paulo anasema ni kitu ambacho kinafaa kwa kuharibiwa. Yaani just fit for destruction. Kitu ambacho kinafaa kwa hakifai kwa kutumainiwa kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo hatupaswi kuongeza au kufundisha mambo mengine. Hata hivyo, tunaendelea kutambua kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu Mungu kwamba ni muhimu katika kulifahamu neno na mambo muhimu yanayofunuliwa katika neno. Roho Mtakatifu bado anabakia kuwa ni mwalimu mzuri katika kufundisha, katika kuonya na katika kutusaidia kufahamu ile kweli ambayo Mungu ameweka katika neno. Tumesha kuona, nitakwambia na kwamba kuna baadhi ya maeneo katika mazingira ya ibada na taratibu za kanisa ambapo kwa kawaida maisha ya kijamii yanaongozwa kwa hekima za Kikristo. Na nasema hapo kwa sababu unajua tunapozungumzia Biblia, naomba tufungue kifungu kimoja katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11, kuna taratibu zingine za kikanisa au za kiibada ambazo saa nyingine tunaweza tukasema hekima ya Mungu iamue mahali hapo, lakini hekima ya kibinadamu iamue. Sasa tunaposema hekima iamue, lazima ile hekima bado iongozwe na sheria za kimsingi za neno la Mungu ambalo ni muhimu. Lazima. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema hivi, mambo ya ibada na jinsi ambavyo tunatakiwa tuishi katika taratibu za kiibada. Mstari wa 13, je, Inapendeza mwanamke aombe Mungu asipofunika kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Inawezekana vitu kama hivi katika makanisa yetu hatuvitendei kazi inavyostahili. Inawezekana tuseme kwamba sheria lazima tukiingia kanisani wanawake wote kama mabinti wafunike vichwa na nini, na wanaume wote lazima kila siku wanyoe nywele. Inawezekana tufanye vile, lakini bado hata kama kuna jinsi ambavyo kuna taratibu, tumesema hekima za Kikristo, tumesema neno hekima za Kikristo pale, hata kama kuna mahali hekima imetumika, lakini lazima isivuke mipaka ambayo itaenda kinyume na neno la Mungu. Bado kiongozi kinabakia pale pale neno la Mungu. Kwa pale ambapo tunaona kwamba labda hapa katika taratibu zetu tusione kwamba lazima watu wawe wananyoa nywele, lazima watu wawe wanafunika nywele wakienda kanisani. Yaani pale kanisani tutegemee wamama wote wameingia kanisani wamefunika nywele. Hapo pia hekima lazima itumike, lakini pia lazima kuwe na uongozi au maongozi ambayo ni neno la Mungu. Nazungumzia hapo kidogo na nimesha kuona nitakupa nafasi uulize swali lako. Lakini kuna kanisa moja Kenya, nafikiri kama Tanzania inaweza likawepo, nimeliona sana, nimeshuhudia sana kule Kenya. Wenyewe kina mama lazima, ni sheria, hata kama ni mgeni amekuja kanisani ajui taratibu za hilo kanisa. Pale kanisani kuna wahudumu, kuna ushers. Kazi yake ni kwamba mtu yote ambaye anaingia kanisani lazima afunike kichwa ndio anaingia kanisani. Ni utaratibu kabisa na wamejiwekea hivyo. Kwa mgeni utapewa, ukishamaliza kuondoka uende, lakini unaambiwa kwamba ukija siku nyingine uje umefunika kwa utaratibu. Ni taratibu za kanisa, lakini sidhani kama hizo ni sheria ambazo zimewekwa. Ndio maana nasema kwamba hekima ya Kikristo inatumika. Sasa hekima ya Kikristo maana yake nini? Kuna mahali ambapo sasa kutokufunika kichwa tena inakuwa inaenda katika mtazamo mwingine, unaonyesha hali ambayo ni ya kidunia kabisa, ambayo ni ya kidunia zaidi. Kwa mpaka inafika mahali ambapo unasema kwamba hivi hapa tu kanisani au tu katika maonyesho ya mitindo na vitu vingine fulani fulani. Kwa hiyo lazima pia hekima ya Kikristo inayotumika, lazima msingi uwe ni neno la Mungu, kuepuka kwenda katika mazingira ambayo yatatufanya tumkosee Mungu. Kendrick? Swali? Mwenyesha mkono.
Yes, mwalimu, nilikuwa naomba unisaidie hapa kidogo, sasa katika ishu ya manabii ya tunahitaji ufahamu kidogo, ilikuwa ni shida na okay, nitakuulizia na maswali mengine yataibuka kadri ambavyo utakavyojibu.
Yeah.
Umefundisha vizuri sana katika Waefeso ile 2 mstari wa 20 ukasema kwamba Efeso 2 mstari wa 20, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Kwa jinsi nilivyokuelewa, umesema kwamba unaposema tumejengwa chini ya msingi ya mitume na manabii, maana yake wale ndio walikuwa msingi, yaani inamaanisha manabii wa Agano la Kale waleta neno la Mungu na wa mitume ambao walituletea doctrine ya Agano Jipya, si ndio? Sasa hapo imeeleweka vizuri, maana yake Agano Jipya tunajua ni manabii ambao waliongea kwa maneno ya Mungu, na katika Agano Jipya ni mitume ambao walituletea hiyo doctrine ya Kristo.
Sasa katika Waefeso hiyo hiyo ukienda kwenye Waefeso 4 sura ya 11, inasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sasa shida yangu katika hawa manabii,
Hawa manabii wanaozungumziwa hapa waliotolewa ni manabii gani? Anazungumza manabii katika Agano Jipya hivi au bado yuko kule kule anazungumzia wale manabii wa Agano la Kale?
Nijibu tu kwa kifupi. Ni kweli kanisa limejengwa katika msingi ambao tumeuzungumzia wa Efeso mlango wa pili, na ambao msingi unaozungumzia ni neno la Mungu.
Yes.
Na neno la Mungu hapa kama tulivyofupisha hapa ni kwamba huduma ya manabii walitupa Agano la Kale, huduma ya mitume wakatupa Agano Jipya, lakini katika haya yote ili jengo lipate kusimama, msingi ni Yesu Kristo. Mlango wa 4 mstari wa 11 unazungumzia kitu kile kile, lakini katika mtazamo tofauti kabisa.
Kwa Kiingereza kwa context. Yaani kifungu hizi ofisi ni ofisi, hapa anazungumzia ofisi za kanisa ambazo ziko ndani ya kanisa au katika muundo wa kanisa, lakini katika mlango wa pili anazungumzia jinsi ambavyo kanisa lilivyoanza, na mara baada ya kanisa kuanzishwa kuna ofisi ambazo zimewekwa ili kuliendeleza kanisa. Kwa hiyo manabii wanaozungumzia mlango wa 10 na mlango wa 4 ni ofisi za utendaji, sio muundo. Sasa nafikiri tulizungumzia kwenye pastoral theology, katika theolojia ya uchungaji tulizungumzia kwamba zile ofisi zilizokuwepo ambazo sasa zimechukuliwa na nini? Na zimechukuliwa sasa hivi na nini? Hizo ofisi tulizungumzia katika theolojia ya uchungaji. Hizo ofisi za mlango wa 10 ambazo ameweka na hawa, hizo ofisi kwa kifupi katika kanisa sasa hivi la leo zimechukuliwa na wachungaji. Ndio maana tunasema pastoral theology. Kwa hiyo hapo tunazungumzia mstari wa 11 unazungumzia ofisi za uendeshaji wa kanisa. Alitoa hawa wawe hivi na hivi. Kwa sababu gani? Anasema kabisa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kanisa.
Kwa hiyo zipo ofisi tano katika kanisa sasa hivi.
Hapana. Alitoa. Sasa hivi tu tuna ofisi ambazo zipo za Agano Jipya sasa hivi katika uendeshaji wa kanisa. Hatuna ofisi ya mitume, hatuna ofisi za manabii, lakini hizo ofisi zimechukuliwa na ofisi za wachungaji katika uendeshaji huduma za kichungaji za kanisa.
Sawa. Sasa mwalimu, wewe unanifundisha, unaniandaa mimi, ndio?
Ndio.
Nikitoka hapa naenda kukabiliana na maswali pia na changamoto mbalimbali, ndio?
Ndio.
Sasa inakuwa ni ngumu sana jinsi ya kuweza kujibu hii hapa, kwa sababu kama mtu akija akasimama na ile andiko kwamba ofisi ziko tano na Yesu Kristo alitoa mitume, alitoa manabii, alitoa wachungaji, alafu kamwambia kwamba hii ofisi ya mitume na wachungaji imechukuliwa, hii ofisi ya mitume na manabii imechukuliwa na wachungaji, akakwambia unaweza ukathibitisha kwa maandiko.
Kwa nini hizo ofisi zilitolewa? Lazima tujue kwamba kwa nini mitume walikuwa na wajibu gani, manabii walikuwa wana kazi gani, walikuwa na nafasi gani katika kulisimamisha kanisa. Paulo anapoandika Waefeso, aandike barua Waefeso kama jinsi ambavyo leo unahubiri katika kanisa la Methodisti au kanisa la Ameki mahali fulani. Wakati anaandika, kanisa lilikuwa katika hatua ya uchanga, tunaita infancy stage. Sasa hivi kanisa lipo katika hali ya namna hiyo. Hizo ofisi zilipokamilisha kazi yake ya kutupatia maandiko yakakamilika, sasa hivi hizo ofisi zilimaliza muda wake na kazi yake imeondoka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ili mtu awe nabii anatakiwa awe na sifa gani? Kuna sifa za unabii. Ili mtu awe mtume kuna sifa za mitume. Ni watu ambao Mungu aliwachagua kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum waliitwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana tunasema kwamba unaposema thenashara ni wale 12 mitume, ni wale 12 ambao waliitwa na Yesu Kristo mwenyewe. Mwenyewe, naposema mwenyewe maana yake ni personal encounter. Kiambia Kendrick kwamba ni wewe ni mtume, nitakwambia ulikutana wapi na Yesu Kristo akakuita personal hivi, akakuita. Sawa?
Kwa hiyo univumilie kidogo, sio kwamba napingana au nashindana, lakini nataka nielewe zaidi.
Ndio. Ni sawa.
Issue ya mitume inaeleweka kwa sababu walitengeneza doctrine na doctrine ipo, si ndio?
Ndio, ndio.
Katika Agano Jipya. Sasa shida yangu inakuja kwa manabii, si ndio? Wale manabii wa Agano Jipya kazi yao ilikuwa ni nini?
Yeah. Manabii wa?
Agano Jipya. So unasema ofisi ya mitume na manabii sasa hivi haipo, imechukuliwa na wachungaji, si ndio?
Yeah.
Maanake unamaanisha kwamba mwanzoni ilikuwepo wakati kanisa linaanza.
Nabii anafanya nini? Labda niulize na mimi swali hapo kwanza.
Mm.
Kazi ya nabii. Kwa nini anaitwa nabii?
Mm.
Nabii ni mtu ambaye anaambiwa ni mdomo wa Mungu, ni mouth, ni mdomo kwa ajili ya kusema ujumbe ambao Mungu anakusudia kumwambia mwanadamu. Sasa ule ujumbe ambao Mungu anakusudia kumpa mwanadamu anapoutamka ule ujumbe kwa kuhubiri Injili, kwa kuwaambia watu neno la Mungu, tunasema nani? Ni nabii. Kuna nabii kwa lugha rahisi ni mhubiri. Sasa nasema vile. Katika mtazamo wa kawaida kabisa, mtu ambaye anaitwa ni nabii ni mhubiri kwa sababu ana kazi mbili, ana huduma mbili: Kumweleza mtu kwamba Mungu atafanya nini. Ndio sema nini? Kuelezea habari ya mbele, Mungu atafanya nini. Lakini pia nabii anaelezea kwamba Mungu anafanya nini. Hizo ni kazi za nabii. Sasa hizo kazi za nabii zinafanywa na nani sasa hivi? Mhubiri. Mhubiri ni nani? Aidha ni mchungaji au ni mhubiri ambaye amepewa huduma nini ya kuhubiri na kulieleza neno la Mungu, kulitangaza neno la Mungu. Kwa nini uwe na cheo cha unabii? Of course, mhubiri yote katika mtazamo mwepesi, nasema loose sense. Katika mtazamo mwepesi, nabii yote, mhubiri yote anaweza kujiita nabii, lakini hatuwezi kubeba zile nabii, sio nabii kama nabii Yeremia. Sababu nabii Yeremia alikuwa anaambiwa na Mungu, Mungu anafanya nini? Anamwambia, yani walikuwa ni ofisi maalum. Walikuwepo kwa ajili ya kueleza neno na kuhubiri neno kama jinsi ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pia katika Agano Jipya bado walikuwepo, walimalizia kina pale mwanzoni walikuwepo manabii, lakini mwishoni kabisa walipomaliza huduma zao waliondoka tu wenyewe, wala hakuna mahali ambapo Biblia inasema leo ndio mwisho wa unabii, leo ndio mwisho wa ofisi ya mitume. Hapana, kazi zao zilipoisha zilichukuliwa na wamisionari, zikachukuliwa na wachungaji, zikachukuliwa na wahubiri, kwa sababu Bwana alikuwa azungumzi na Isaya tena, alikuwa azungumzi na mchungaji yule tena kumwambia kwamba kaandike ujumbe fulani na Bwana. Kwa hiyo kazi ya unabii ilikuwa ni kubwa sana kuliko tunapozungumzia habari ya kuhubiri siku za leo. Yeah. Mtu ambaye yaani ukielewa, ukiwa na uwepesi wa kuelewa ofisi hizi, utakuwa na uwepesi wa kutokutamani kuwa na hizo ofisi. Niseme tu kwamba chuo chetu hatufundishi mtu yote kuwa nabii. Nabii kwa ile maana ile. Tunafundisha manabii, sababu ni shule ya manabii, sawa? Katika mtazamo mwepesi tunafundisha nani?
Manabii.
Manabii wakwenda kuhubiri Injili. Lakini hatufundishi manabii wale ambao wanasema kule nje. Kule nje kuna watu ambao wanasema kwamba mimi ni nabii fulani, nabii fulani, akiwa na kwamba amevaa viatu sawa sawa na nani? Na Yeremia, amevaa viatu sawa sawa na Elisha, amevaa viatu sawa sawa na Isaya, yani vile viatu vya unabii ambavyo walikuwa wanavivaa. Anasema kwamba nimevivaa kwa sababu mimi Mungu amesema na mimi, kwa hiyo nakuambia neno hili. Mungu ameniambia nakuambia neno hili, sio kwamba sio Biblia. Yeye mwenyewe ndio anasema ndio nani? Kama tu jinsi ambavyo Elia alikuwa anakuja na ujumbe anawaambia watu. Kwa hiyo kuna manabii huko ambao anatoka na kuambia kwamba Mungu ameniambia kwenda kuambia hivi. Asemi maandiko mahali popote. Sasa ndicho kitu ambacho tunakikataa. Hatuna manabii wa namna hiyo.
Yes.
Manabii tulionao ni wale ambao anachukua ile neno kwa unyenyekevu, anakuambia kama mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia nikuambie hivi. Kutoka hapo unasoma andiko na hilo andiko ndilo ambalo unawaeleza watu, sio katika ile kiburi kwamba kuanzia leo mimi kama nabii wenu, mimi nabii, nimetumwa na Mungu na sauti ya Mungu, Mungu ameniambia. Hiyo tunaita ni roho ya kujiinua, kujivuna na kiburi, ambayo haimtukuzi Mungu, inatafuta kujitukuza mwenyewe. Na roho za namna hiyo hatutazifundisha katika chuo hiki, wala hatutatamani kwamba mtu ahitimu mahali hapa aseme kwamba nimeenda kuwa nabii fulani. Humbly sema kwamba nimeenda kuwa mchungaji, misionari, mwalimu mahali fulani kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Ukifundisha vile unafanya kazi ya unabii. Hamna haja ya kujitangaza kuwa nabii. Hamna haja ya kujitangaza. Unafanya kazi na watu watajua kuwa ni nabii. Watu watajua ni nabii.
Yes. Yeah.
Haina haja kusema kwamba mimi ni nabii fulani, sababu unadai mamlaka ambayo sio ya kwako. Okay?
Yes.
Siogope kuuliza, maana mtu anaweza kujibu tajibu, maana ambapo tuweze kujibu pia kuna Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mzuri, pia atatusaidia kutupa majibu mazuri. Mambo yote katika maandiko matakatifu, mambo yote katika maandiko matakatifu yanaweza yasiwe ya wazi katika kuyasoma kwa kawaida. Ndiyo, katika kitabu cha Petro yanaweza yasiwe wazi katika kuyasoma kwa kawaida. Hata hivyo, mambo yote ambayo Mungu alikusudia tuyajue na kuyaamini kwa ajili ya wokovu wetu yametolewa kwa wazi katika Kifungu kimoja cha maandiko au kingine, na kwamba si kwa msomi tu, bali hata mtu asiye msomi anaweza kufikia uelewa sahihi wa kusudio. Kwa hiyo inawezekana kweli kuna mambo ambayo katika hali ya kawaida unaweza usielewe kwamba hivi hapo kusudio la kuandika kifungu hiki lilikuwa ni nini. Lakini kuna mambo ambayo ni mepesi kabisa ambayo Mungu mwenyewe alikusudia kwamba haya mambo huyu mwanadamu ayaelewe kwa ajili ya kumsaidia katika wokovu wake. Hayo hata kama mtu ambaye hayahitaji kupata degree ili uweze kuelewa jinsi ya kupata kujua kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, kwa maana mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Baba kwa njia mimi, maana hapana wokovu kwa mtu awaye yote. Yaani hahitaji degree au elimu ya diploma certificate ili upate kujua mambo kama hayo. Unaweza tu kumwambia mtu very simple, mtu kawaida, katika habari ya kawaida kabisa, ukakutana na mtu ambaye hajasoma kabisa, ukaongea naye, ukamwambia kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na wala hakuna wokovu kwa mtu awaye yote. Atakwambia kwa hiyo sasa unatakiwa umwamini Yesu Kristo ili upate kuokoka. Kwa rahisi kabisa unasikia mtu afanya nini? Anamwamini Yesu Kristo na anaokoka. Hahitaji kwamba ufanye, unahitaji nini ile unasoma kwenye lugha. Hahitaji exegesis ili mtu apate wokovu. Lakini pamoja na hayo haimaanishi kwamba hakuna umuhimu wa kufanya vile. Hahitaji kuchimba sana maandiko ndio ujue maana ya wokovu. Injili nyepesi ambayo Roho wa Mungu ameitawala na inahubiriwa katika ukweli wa neno la Mungu na katika maombi, na kukawa na Roho wa Mungu akitenda kazi katika lile neno, linambadilisha mtu katika hata kuufikia wokovu. Kwa hiyo, lakini yale ambayo mengine ni magumu, inawezekana kuna ile mipango ya Mungu ambayo ameiweka. Taangalia pale mbele kidogo kwamba kuna mambo ambayo Mungu aliyaweka ambayo wakati mwingine unajiuliza kwa nini hivi? Kwa nini? Kwa nini? Yaani kuna vitu ambavyo vimefichwa. Ndio katika Kumbukumbu la Torati mlango 29 anasema kuna yale ambayo Mungu anataka tuyajue, tumefanya nini? Tumepewa tunayajua. Lakini yale mengine ambayo ameyaficha, ameyaficha. Kwa nini? Kwa sababu yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yake mwenyewe. Kwa hiyo Agano la Kale katika Kiebrania, na kwa nini ikatolewa katika Kiebrania? Lilitolewa katika Kiebrania, ndiyo ilikuwa lugha asili ya watu wa Mungu kwa wakati huo. Niongeze neno moja hapo. Labda niulize swali kwanza kabla sijaongeza mimi. Malaika wanaongea kwa lugha gani? Sasa lugha ya malaika ni lugha gani? Sababu kuna watu ambao wanasema kwamba unaponena kwa lugha, nanena kwa lugha za malaika. Sasa nataka niulize, lugha za malaika ni lugha gani? Kama mtu anaweza kujibu tu haraka, naendelea kusema ni mtu anajua lugha za malaika. Mimi naamini malaika ni watumishi ambao wanatumwa kuwatumikia wanadamu. Mungu anawatuma kwa ajili ya kuwatumikia, ni messages. Na katika namna hiyo, katika utumishi huo, lugha ambayo mtu anawasiliana na mtumishi ni ile lugha ambayo unafanya nini? Unatakiwa uwasiliane naye. Akitumwa mtu hapo kwa ajili ya kuleta ujumbe BCEA, ataleta kwa lugha mbili, aidha kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Hii ndio messenger, ndio mtumishi ambaye atakuwa ameleta ujumbe. Kwa hiyo pia ninaamini pia malaika walikuwa wanazungumza lugha ambazo watu walikuwa wanazielewa. Kwa hiyo ujumbe kama uliokuwa unakuja kwa Israel, kwa Wayahudi, ulikuwa unakuja katika lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo Musa alipokuwa anaelezwa na malaika, walipokuwa wanatokea Yusufu, walikuwa wanatokea watu mbalimbali katika Agano la Kale, walikuwa pia wanatokewa katika lugha ambazo watu walikuwa wanaelewa. Kwa hiyo lugha za kiuandishi ambayo ilitumika kuandika Agano la Kale ilikuwa ni lugha ya Kiebrania. Nataka kuelewa Biblia vizuri kwamba Mungu alimwambia nini Musa, lazima uone katika Biblia ya Kiebrania ambayo imetafsiriwa na iko hapo chini imeandikwa Kiyunani. Kiyunani lugha nyingine ambayo ni maana nyingine ya Greek, ni Greek language, ni lugha ya Greek ni Kiyunani, ni lugha ambayo wakati wa uandishi wake ilikuwa ni lugha inayofahamika mahali pengi kwa mataifa Mengi. Kuna tofauti kubwa hapo. Agano la Kale lilitolewa kwa ajili ya taifa la Israeli, na kwa sababu lilikuwa na taifa la Israeli, ndio maana ikaandikwa katika lugha ambayo wale waliokusudia walipewa, wakaisoma na wakaelewa. Kwa hiyo Mungu alichagua lile taifa kufanya kazi kama taifa lake, na ili kwamba ujumbe upate kufika kwa taifa, ulipelekwa katika lugha ambayo pia Waisraeli au Wayahudi walielewa, Kiebrania. Ilipofika wakati wa Agano Jipya, wanakuwa na kitu ambacho kinaambiwa ni lugha ambayo ni ya watu wote, lugha ambayo inaeleweka, lugha ambayo inafahamika zaidi, lugha ambayo wakati wa huduma ya Yesu Kristo ndiyo iliyokuwa lugha ambayo tunaweza tukasema ni lugha ya kimataifa, kwa lugha rahisi, kwa mtazamo rahisi. Wanasema ni lingua franca, ni lugha ambayo ilikuwa inatumika na watu wengi na ndiyo ambayo ilikuwa inazungumzwa sana wakati wa Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi basi, Agano Jipya ilimaanisha iende kwa watu wote, ilikuwa haina taifa fulani. Agano la Kale iliandikwa kwa taifa, Agano Jipya imeandikwa kwa watu wote, na ndio maana ikaandikwa kwa lugha ambayo ilikuwa inafahamika na watu wote. Ingekuwa ni wakati huu, ndio wakati Yesu Kristo amezaliwa, ndio wakati ambapo kuna huduma ya Yesu Kristo, Biblia ingeandikwa lugha gani? Agano Jipya ingeandikwa lugha gani?
Kiingereza.
Definitely ingeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo sababu ni lugha ambayo inaweza ikafahamika na watu wote na inatamkwa. Kwa hiyo wakati ule Kiyunani ndiyo lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa watu wengi, na ndio maana ikatumika vikiwa vimetolewa kwa uvuvio wa pumzi ya Mungu kwa umakini mkubwa, pasipokuwa na shaka yoyote, na kuhifadhiwa kwa vizazi vyote, vinabakia kuwa ni halali. Kwa Biblia, Agano la Kale kwa Kiebrania, Agano Jipya kwa Kiyunani, vimetolewa kwa uvuvio wa Mungu wakati ule na mara baada ya kutolewa. Hapo ndio kunakuwa na changamoto hapo sasa. Ndio mahali ambapo watu wanaanza kuletaga uharibifu kwenye maandiko. Vimetolewa kwa wakati ule. Sasa nitauliza swali jingine hapo, ni hivi: vile vitabu ambavyo Mungu alimwambia Musa aandike vipo leo?
Ndio.
Vipo kabisa. Yaani kwa mfano hii karatasi nimeandika, hii karatasi baada ya miaka 2000 itakuwepo? Inaweza ikawepo, inaweza isiwepo. Okay. Ile asili ambayo Mungu alimwambia Musa akaandika, Mathayo akaandika, tunasema ni nakala halisi zile za kwanza. Kufuatana na muda vinaweza kufanya nini, vikachakaa, vikawa havipo. Lakini tunakuwa tunavyo kwa sababu watu waaminifu, watu waadilifu, watu waliokuwa na roho wa Mungu walifanya nini? Walinakili, walifanya unakili wa kile ambacho kilitolewa na kikaendelea kuhifadhiwa, kikaendelea kuwepo mpaka siku ya leo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kile ambacho Mungu alimwambia Musa kimenakiliwa kwa vizazi vyote mpaka siku ya leo, tunavyo mahali hapa. Ndio maana tunasema kwamba kila andiko ni nini? Ni pumzi ya Mungu. Vimekopiwa kwa umakini, vimenakiliwa kwa umakini pasipo kupoteza hata nukta. Sasa hapo ndio kuna changamoto kubwa. Mkienda katika shule mbalimbali mtafundishwa mafundisho mengine ya ajabu sana. Unaweza ukafundishwa mahali pengine kwamba katika ile utaratibu wa kukopi Biblia kuna mwandishi alisahau akaacha kuandika neno jingine, kuna mwingine aliongeza neno jingine, kuna mahali pengine utakuwa kuna michanganyo mbalimbali. Ndio maana kumetokea tafsiri mbalimbali za Biblia. Na hizi tafsiri mbalimbali za Biblia ndizo ambazo zinafanya nini? Zinaleta pia mafundisho mbalimbali ya Biblia. Anakwambia hapa, unajua mwandishi alipokopi badala ya kuandika ya kufanya iwe T ikawa ni F. Unajua saa nyingine ukaandika neno kwa mfano kama ukaandika neno kama hili, sawa? Alafu ukakosea tu kidogo ukaandika ukaweka kitu kama hiki hapa hivi. Na tofauti yake. Okay, mwanzo ilikuwa imeandikwaje? Hivi ukiandika hivi, sawa? Hii ni neno.
Alafu mtu akakosea akaweka, yaani ukosea mtu kama ameandika tu, utaongeza, utafanya hivi, itakuwa ni hivi. Sawa? Ni neno moja tofauti. Yana maana yake ni nini? Tofauti kabisa. Kwa hiyo katika mpangilio wa kuandika maneno lazima uwe makini kwamba ili neno ambalo nimeandika ni hivi au ni hii. Ni kitu ambacho umekiandika hapo. Kwa hiyo katika uandishi ilikuwa ni muhimu sana kujua kwamba ni nini ambacho kinaandikwa. Sasa tafsiri mbalimbali za Biblia zimekuja katika hali ya kuelezea kwamba katika utaratibu wa kukopi kuna watu ambao walikuwa wanakosea. Na ndio maana kunakuwa na taratibu na Biblia nyingi nyingi. Sisi katika mshikilio au kushikilia, tumeshikilia Biblia moja ambayo tunaita nini? King James Authorized Version. Ndio Biblia ambayo tunaitumia na ndio Biblia ambayo tunaamini kwamba katika utafsiri kwenye lugha zile za asili, Kiebrania na Kiyunani, imetafsiriwa kwa umakini zaidi. Na ndio maana sasa hivi tunafanya kazi ya kuipata, bado hatujapata Kiswahili ambayo imetoka hapa. Hii tunaitumia haijatoka kwenye Kiswahili, haijatoka kwenye King James. Kwa hiyo kuna shule ambayo tunafanya kazi kwa pamoja, tumeshamaliza Agano Jipya la Injili ya Yohana ambayo imetoka kwenye Authorized Version, King James Version, na of course katika lugha, katika zile teksti au zile vitabu vya halali vya Kigiriki na vya Kiyunani na Kiebrania ambavyo vimeandika Biblia zetu. Kwa hiyo katika kukopi kule yale mlipopata yale ambayo tulionayo siku ya leo yamehifadhiwa. Kwa hiyo Biblia imehifadhiwa kwa umakini pasipo kupunguza neno lolote, pasipo kupunguza hata kaalama, hata kaalama haijapunguzwa, hata doti yenyewe haijapunguzwa, ipo katika umakini ambao umekamilika kabisa. Kwa hiyo endapo yatatokea mabishano yoyote ndani ya kanisa kwa jambo lolote, labda mafundisho, labda ilimaanisha hivi, ilimaanisha vile, ikitokea mabishano yoyote, kwa ni vema maandiko haya yakawa na maamuzi ya mwisho. Maamuzi ya mwisho ni nini? Ni Biblia. Bado maamuzi ya mwisho yanatakiwa ni Biblia. Si mabishano tunapokuwa tunabishana na tunapoongea mahali hapa lazima tuende kwenye maandiko. Mwisho. Kwa mfano natoa mfano rahisi, tafadhali naomba kama jana break, naomba tuwe mfano mmoja kwa mwisho katika Injili ya Luka, nasomea Luka katika mwizi pale mtini. Mwizi pale mtini. Luka mlango 23 kama sikosei. Luka mlango 23. Wakati yule mwizi alikuwa pale, ukipata pale chapa niambie tafadhali. Yule mwizi pale mtini alipo mstari wa 30 na 42. Mstari wa 42. 43 tuseme. Naomba tusome 43. Luka 23:43. Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hii. Sasa sikiliza hapo pia punctuation. Tunapozungumzia punctuation ni hizi alama. Alama sawa? Anasema Yesu, amin nakwambia, amin nakwambia. Sasa nadhani tunaanza kucheza pia na nini? Na hizo punctuation. Amin nakwambia, hii ni Luka 20 ngapi?
23.
Sasa angalia punctuation hapo jinsi ilivyo. Nikisema amin nakuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi, sio? Sasa mimi nibadilishe punctuation na hii koma. Koma unaona mahali koma ilipo? Inahamisha hii koma hapa. Nikihamisha hii koma hapa nikaileta hapa, itakuwa mmoja akaandika ile ya kwanza Anaweza kutofautisha hizo sentensi? Hii yani kilichotofautisha nini? Ni punctuation. Hii koma iko hapa, ni koma iko hapa. Nani anaweza kutofautisha nini? Kuna tofauti ya hizi na nini?
Ndio.
Kuna tofauti? Nani anaweza kutengeneza tofauti? Dennis.
Nani ya kwanza inaonyesha amini na kuambia leo, maana yake ni yani linaonyesha tendo linazungumzwa sasa
Kitendo kinafanyika sasa hivi.
sasa, lakini amini na kuambia leo hivi utakuwa sasa, hilo ni tendo ambalo litafanyika.
Hii ya kwanza sasa katika Biblia nyingine au katika tafsiri zingine, hasa ukienda katika kitabu tafuta Biblia ya Mashahidi wa Yehova, Jehovah's Witness, atakwambia kwamba amin nakuambia leo. Yaani namwambia leo kwamba utakuwa pamoja nami. Yaani namwambia leo utakuwa pamoja nami. Lakini nakuambia, yaani nakuambia leo, yaani namwambia leo, yaani kwamba kitendo namwambia tu sasa hivi utakuwa pamoja nami, lakini ninakuambia leo hivi. Yaani leo ili punctuation, huyu anamwambia amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami. Yaani nakuambia ni kitendo amemwambia tu sasa hivi, lakini huyu nakuambia, yaani ameshasema kuna uhakika kwamba atakuwa peponi. Lakini huyu anamwambia tu wengine hata uhakika ni kwamba anamwambia kitu ambacho ni declaration, anamwambia sasa hivi kwa wakati ule. Kwa hiyo katika nimesema niseme mifano michache kwa sababu katika shule za kutafsiri Biblia pia zimeleta changamoto kubwa na kufanya watu wasiamini neno la Mungu, watu wasiamini neno la Mungu katika usahihi jinsi ambavyo inastahili. Tunaamini kwamba Biblia ni maandiko matakatifu na yametolewa kwa pumzi ya Mungu, yakahifadhiwa, na hata walipokopi, waliponakili, waliyanakili kwa usahihi kabisa, na katika usahihi huo tunapata kuwa na Biblia mpaka siku hii ya leo. Na naamini kabisa kwamba sheria sahihi ya kutafsiri maandiko isiyo na makosa ni kutumia maandiko yenyewe. Pale unapoona utata kwamba labda ina maana gani, usiende kwenye vitabu vingine, nenda kwenye Biblia yenyewe, itakupa njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo njia sahihi ya kutafsiri Biblia ni Biblia yenyewe. Uamuzi, mabishano yoyote yanapotokea kutokana na tofauti za kidini, bado tunarudi tutafute uamuzi kwenye nini? Kwenye Biblia, neno la Mungu. Kwa hiyo nimesema niongee hapo sana kwa sababu ni mkazo, msisitizo mkuu ni Biblia. Ukishakuwa na Biblia ni sahihi, ukishapata maandiko sahihi katika utaratibu sahihi, basi pia hata hiki ambacho tunaweza kukijenga kitakuwa ni rahisi na tutaenda kwa usahihi zaidi. Okay? Kama una swali kuhusu Biblia tafadhali ninaama, lakini tutaomba tena break, na baada ya break tutapokea maswali machache, na mara baada ya maswali machache tutaenda sura ya pili ya somo letu. Tuendelee. Swali lolote kuhusu Biblia naam, labda tutakutana nalo huko mbele kama italazimu kufanya swali jambo linalohusu Biblia, kama kilazimu, lakini utakutana nalo tena katika masomo mengine, sababu sio mwisho. Lakini pia ambao mmesoma systematic theology, mmesoma Biblia pia, na mnaweza mkasomea mahali pengine, lakini katika professional faith nimesema tu nilete hilo. Kuna mambo muhimu ambayo lazima uyajue kuhusu Biblia. Dennis,
Mchungaji, mimi kuhusu Biblia na tafsiri zake, naomba kuuliza kuhusu hapa tunatumia Kiingereza ambayo inatumia lugha ya Kiingereza ya zamani sana, na baadaye niliona kuna King James Holy Bible, ni King James lakini inaitwa Holy Bible, nayo nilisoma nimekuta matumizi ya lugha kwenye Holy Bible sio matumizi ya lugha kwenye ile ya zamani kabisa, na hata ukitafuta ile maana ya yale maneno yaliyotumika kwenye Holy na yale yaliyotumika kwenye ile ya zamani, unaweza ukakuta saa ingine mstari unakupa kitu tofauti. Sasa mimi nataka nielewe vizuri ni kwamba hizi version ambazo tunazitumia zote ni sawa kuzitumia au kuna moja ambayo tunapaswa hiyo ndio tuiwekee maanani?
Tunapozungumzia tafsiri za Kiingereza za Biblia, na sisi kama tunapozungumzia Biblia, tunazungumzia Biblia katika lugha ile ya asili. Hiyo ni moja. Lazima yaani katika mtazamo wako ukizungumzia neno Biblia kumbuka nini Mungu alivyoongea. Tunapozungumzia tafsiri za Biblia sasa unaenda kwenye Biblia ambayo inafanana kidogo na ile lugha ya asili. Sasa ni jukumu lako wewe msomaji wa kizazi cha sasa hivi, unaposoma ujaribu kurudi iwezekanavyo mpaka ukute ile lugha ya asili. Na ndio maana tunapotumia hii Biblia hii ya zamani, hii ya toleo la kwanza, hii tunasema toleo la kwanza la King James, hizi ambazo zinatoka siku za leo zinaboreshwa. Na nipende kuambia tu kwamba hakuna kitu kinachoboreshwa ambacho ni kizuri siku zote. Yaani ukishasikia kitu kimeboreshwa ni kimekuwa standardized, kimekuwa modernized, yaani kitu chochote kikishaboreshwa kinakuwa sio kizuri. Hata tunapozungumzia mambo ya mbegu, vyakula, kikishaboreshwa lazima kinawekwa kitu ambacho kitakuwa na urahisi fulani, lakini kitakuwa kimepoteza uasilia. Kwa hiyo hata hiyo King James mpya ambayo nazungumzia, tunayo New King James ambayo imetoa maneno ambayo ni magumu magumu, tunaita archaic words, yametolewa, lakini pamoja na hayo imebadilisha maana. Ukifanya uchunguzi mzuri wa Biblia utagundua kwamba hata yenyewe ina maneno ambayo yamebadilishwa kule ndani. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwamba bado tubakie na Biblia yetu ambayo ni ya zamani, ile ambayo tumeitumia, na kama una ulazima basi wa kutumia, kuna Biblia tunaita Defined King James Version. Maneno yale magumu yamefanya nini? Yameelezewa. Yale ambayo unaona ni magumu yameelezewa. Unajua uzuri wa hili hata toleo hili ambalo tunalitumia, sifundishi Kiingereza sasa hivi, lakini nashawishika kutoa maelezo kidogo kwa nini tunatumia Biblia. Hata hiki Kiingereza cha zamani kinachotumika kina faida yake. You, second person, nafsi ya pili ya utendaji you. Na unaweza kutofautisha mtu kama anatumia wingi au nikisema neno you, kwa sifundishi Kiingereza na samahani lakini nikisema tu hivi unaweza kujua kwamba ni mtu ni mmoja au wawili, si ndio?
Hapana.
Na nikisema kwamba hii ina tofauti hii na hii, kwa hiyo ni faida moja hapo tulionayo.
Wingi. Moja.
Kwa hiyo wewe niwaambie tunaweza kwamba pia katika matumizi hii ambayo tunatumia sasa hivi, hii King James tunayotumia ina ubora katika kufanya mtu aelewe. Ninakuambia wewe Petro, ninakuambia wewe kwamba ninyi msipookoka. Hapo kuna hiyo katika Kiingereza cha kisasa watasema tu you. Huwezi kujua kwamba amebadilisha kwamba alikuwa anaongea na mtu mmoja, sasa hivi anaongea na watu wengi. Hai, ninakuambia wewe Petro, ninawaambieni ninyi msipookoka. Ye the kwa tofauti. Kwa hiyo pia nikwambie tutafute ile ambayo ni ya zamani, itakusaidia pia. Kwa hiyo ukiandaa mahubiri yako ukiwa na ya zamani inakusaidia. Hata ukiwa na ya kisasa inakuwa ni kama nini wanasema ni kama commentary, kama maelezo ya kufanya uelewe kwa urahisi zaidi, lakini bado maana halisi iko katika ule uasilia wa zamani. Sio kama nimejibu swali lako. Kendrick, malizia alafu tumeshaisha.
Nani?
Niliona mambo imeisha swali.
Nilikuwa nataka kuulizia tu na mimi swali langu lilikuwa lina tofauti na la Denisi.
Yes.
Nitaka tu kujua tofauti kati ya King James Version na New King James Version.
New kwamba new imeboreshwa.
Ni imeboreshwa.
Yeah, imeboreshwa. Na sisi tunatumia hii ya zamani.
Ah.
Yeah, new imeboreshwa na yenyewe pia ina madhaifu. Nimesema kwamba kikisha hicho kitu new kipya kikaboreshwa, ukichunguza utakuta kuna matatizo mle ndani. Nafikiri una somo la Biblia, Bible translations itafundishwa kama course. Sawa.
Okay.
Tafsiri za Biblia itafundishwa kama somo kabisa. Na haya maswali yote nafikiri yatajibiwa. Ambao ameshasoma Bible translation. Ya, ambao ameshasoma nafikiri hizo maswali kama hayo watakuwa na nafasi ya kuyajadili.
Okay, mwalimu naitwa Dickson, huyu anaitwa Kendrick, naona analalamika kwamba unachanganya.
Nachanganya? Asante.
Kendrick yuko.
Kendrick, ulikuwa na swali?
Nitaka niseme
Okay, sawa, thank you. Sura ya pili, kuhusu Mungu na Utatu Mtakatifu. Kurasa wa 7, kuhusu Mungu na Utatu Mtakatifu. Mungu ni nini? Ibode. Bado hajaisha. Ndio mwisho hapo. Hamjakariri? Mmekariri kwa Kiswahili au kwa Kiingereza? Kwa Kiingereza. What is God? Kuna Mungu mmoja tu aliye hai na wa kweli. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Mungu ni mmoja. Kwa katika Shema au Shema ni utaratibu wa Kiebrania katika Kumbukumbu la Torati inasema kwamba Mungu ni mmoja. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati, sijasoma hiyo. Nimeruka nikaenda kwa Wathesalonike wa kwanza. Thesalonike wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 9, Biblia inaniambia kwamba katika Mungu lazima tuweze kujua kwamba mstari wa 8, maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila kila mahali imani yenu mliyo nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli. Wathesalonike walikuwa wana miungu, na katika huduma ya Paulo ya kuhubiri Injili aliwahubiria kuhusu Mungu mmoja, na hiyo ni kazi ambayo pia tunatakiwa tuifanye, kuhubiri kuhusu Mungu mmoja. Wayahudi, mojawapo kati ya fundisho kuu walikuwa wanaambiwa katika ile ambayo tunaita Shema au mafundisho ya Kiyahudi, au katika walipokuwa wanakaa kufundisha, walikuwa wanaambiwa lazima mzazi anapokuwa na mtoto wake amfundishe kuhusu Mungu mmoja. Hiyo ilikuwa ni mkazo mkubwa katika mafundisho ya Kiyahudi na mpaka sasa hivi. Na ndio maana kati ya dini ambazo zinakataa utatu mojawapo ni Judaism. Wenyewe wanakataa, wanasema kwamba kufundisha utatu au kuhubiri utatu ni kama vile kusema kwamba tuna miungu wengi. Hatuna miungu watatu, ila tuna Mungu mmoja katika utatu mtakatifu, katika nafsi tatu. Kwa hiyo bado Mungu tunabakia Mungu mmoja, na huyu Mungu mmoja tunaambiwa kwamba ni Mungu aliye hai na wa kweli. Anaweza kuwa hai ili awe Mungu wa kweli. Mungu aliye hai na ni Mungu wa kweli. Na huyu Mungu ni asiye na mwisho katika utu wake na ukamilifu wake. Hana mwisho wala hana mwanzo. Huwezi kusema kwamba Mungu alianza kuwepo siku fulani na ataishia kuwepo siku fulani. Ni wa umilele na katika utu wake, na hana mwisho, na ukamilifu wake pia hauna mwisho. Ni roho aliye safi kabisa. Bado sema ni roho. Maana yake kusema Mungu ni roho, hii inafanya kwamba watu wasiabudu Mungu kwa kufananisha na kitu chochote. Unaweza kufananisha Mungu na ng'ombe, mlima, mti mkubwa, kwa sababu ni roho. Roho haionekani, na kwa sababu Mungu ni roho, yani ile Mungu kuwa ni roho yenyewe inatupa fundisho kwamba hakuna jinsi ambavyo unaweza kwenda kuabudu kitu fulani useme hiki kitu ni Mungu. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kusema kwamba nimetengeneza sanamu fulani na iabudu kwa sababu ni Mungu. Hapana, nasema Mungu ni roho. Yohana mlango wa 4:24. Mstari maarufu sana, mimi tumeukariri. Yohana 4:24 tumeukariri mstari. Naomba tuseme wote, Mungu ni roho, Nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Unaweza kuona roho? Roho inaonekana? Roho inaonekana? Kama roho haionekani, inakuwaje watu wanasema kwamba eti nimetengeneza Mungu wangu nimeweka kwenye kona fulani mahali pale hakuna mwabudu? Hiyo anakuwa sio Mungu, sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu, hii tu definition ya Mungu inafanya tu Mungu aonekane kwa asiwe ni mtu ambaye anaonekana, kwa hiyo asiabudiwe kama kitu ambacho ni material things, kinachoonekana. Asiwe na matatizo, lakini pia kwa hiyo hana maumbile yoyote ya kimwili, hana maumbile yoyote ya kimwili wala sehemu za mwili, kwa hiyo hawezi kufananishwa. Hana maumbile ya kimwili. Lakini sasa muulize nani hili swali? Nataka niulize swali la sio la utani, lakini la kawaida. Tumeshauliza madarasa mengine. Nani? Ulio. Mungu anaonekana? Ana maumbile ya kibinadamu. Ana maumbile ya kibinadamu. Sasa akisha kuna maumbile ataonekana. Ngoja na hapa kwake. Ebeneza. Mungu anaonekana? Ana maumbile ya kibinadamu. Na unaposema mkono wa Mungu au sikio la Mungu sio zito lisiweze kusikia. Anasikia? Eh?
Mungu si roho.
Sasa lakini kuna mahali Biblia inatuambia sikio la Mungu sio zito na siwezi kusikia. Tumeshamaliza somo la Biblia kule, lakini nimerudi makusudi kwa sababu nimesema pale kwamba ukiona kitu ambacho ukielewi kwenye Biblia kama kina utata, unatafuta kifungu kingine ili kukusaidia. Kuna kifungu kinatuambia kwamba Mungu ni na anasema mahali pengine anasema mbinguni mahali pa kukaa na duniani mahali pa kuweka miguu yake na nini. Kwa Mungu alistuli ana lakini kule mbinguni amekaa, alafu miguu analeta pako duniani. Mguu mmoja unakanyaga pale, mwingine unakanyaga kule. Sasa Biblia inasema hivyo. Au sio Biblia? Je, Biblia zenu inasemaje hivyo? Sasa maumbile ya kibinadamu, anasema maumbile ya kibinadamu. Amani. Mungu ana mkono. Mkono wa Mungu si mzito. Sikio la Mungu si zito. Mkono wa Mungu. Elezea sasa tujue. Kwa nini sasa Biblia inatuambia hivyo? Hizo zote ni lugha za picha, narudia. Hizo zote Mungu hana maumbile ya kibinadamu, sawa? Mungu hana maumbile ya nini? Ya kibinadamu, kwamba ana mkono, ana sikio, ana macho, nini tu hana. Lakini katika utendaji wake ni ukweli Mungu anatenda na anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo kuna lugha za picha ambazo zinatumika kuelezea ukuu wa Mungu na utendaji wa Mungu. Hiyo tu. Ni lugha za picha zinazotumika kuelezea nini? Ukuu wa Mungu na utendaji wa Mungu. Hapo sema Mungu, sikio la Mungu sio zito lisiweze kusikia, maana yake ana uwezo wa nini? Wa kusikia. Sio maana sio maini, lakini utendaji wake, ukuu wake, anaelezewa ana maumbo ya kibinadamu ili kuelezea utendaji wake. Ni lugha ya picha. Au ukisoma katika lugha za picha, kuna lugha ambayo inaitwa anthropomorphism, yaani lugha ambayo Mungu anaelezewa katika maumbile ya kibinadamu. Anaelezewa katika maumbile ya kibinadamu, lakini hana sehemu yoyote ya mwili, kwa sababu Mungu ni roho. Hata kuwa na mkono, hata kuwa na sikio, hata kuwa na miguu, hata kuwa na hali yoyote ambayo inaonyesha kuwa na matamanio ya kimwili. Sababu ukishakuwa na mwili huu ambao tulionao, unakuwa na yale matamanio ya kimwili ambayo kawaida mwanadamu anakuwa nayo. Pengine umesikia njaa, unatamani kula, unatamani chakula kama sio cha kwako, umeona kitu kizuri, unakuwa na ile hali ya na ile matamanio kwamba nataka kitu nikipate kile cha kwangu. Mungu ana tabia ya namna hiyo. Kwa hiyo tubaki tabia ya namna hiyo. Lakini pia tunaambiwa kwamba ni Mungu asiyebadilika, ni mkuu sana na aliye wa milele, asiye rahisi kueleweka wakati mwingine katika hali ya kibinadamu. Katika Zaburi ya 100, Zaburi ya 145 mstari wa 3, Zaburi ya 145 mstari wa 3, huyu Mungu ambaye tunamsema, tafadhali naomba mistari mingine ambayo tuisome, unawajibika kuisoma, sawa? Ni mojawapo kati ya hitaji ambalo nitakuuliza siku moja kwenye mtihani. Umesoma mistari yote ambayo tumeandika Hapo kwenye kukariri natoa mistari michache, lakini katika kuisoma unatakiwa uisome yote. Darasani tutasoma michache, lakini unatakiwa uipitie mistari yote. Zaburi ya 145 mstari ule wa 3, Biblia inasema Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kiuchunguza kwa namna ya kibinadamu huwezi kutambua ukuu wa Mungu mpaka pale ambapo unanyenyekea, unakuwa mdogo sana, unabeba hali ya unyonge na kumpa Mungu utukufu wake, ndio mahala ambapo unaweza kuona ukuu wa Mungu. Lakini ukijaribu kuchunguza ukuu wa Mungu katika hali ya matamanio ya kawaida huwezi kujua. Kwa hiyo nasema kwamba ukuu wa Mungu ni mkubwa sana usiochunguzika katika hali ya matamanio ya kawaida. Lakini pia tunaambiwa ni Mungu mwenye enzi, mwenye hekima yote, mtakatifu sana. Yeye ni mtakatifu sana sana, na kwake hakitaingia chochote kilicho kichafu. Ndio maana tujitakase katika utakatifu wote, kwa maana pasipo utakatifu hakuna jinsi ambavyo tunaweza tukamuona Mungu. Yeye ni mtakatifu sana. Kwa hiyo lazima wale wote ambao wanamjia yeye lazima wamjie katika utakatifu sana, katika utakatifu sana. Aliye huru, mkamilifu, atendaye mambo yote kwa urari wa mapenzi yake yasiyobadilika na ya haki kabisa. Utendaji wa Mungu pia hauongozwi na matamanio yoyote ya kibinadamu. Si kwamba wakati mwingine tunafanya mambo ambayo labda yanamfanya Mungu, yani okay, sasa unasema kwamba nataka nifanye mambo ambayo yataugusa moyo wa Mungu. Hatufanyi vile ili kwamba tubadilishe Mungu kama vile Mungu ana mipango na mipango. Ratiba ya Mungu ni ya umilele. Na katika umilele wa Mungu amepanga mambo yote ambayo yanaenda kutokea. Kinachotokea kwa mwanadamu ni kutekeleza kusudio la Mungu ambalo ameshalipanga kwa umilele wote. Nasema makusudi kwa sababu katika mtazamo wetu wa kanisa la matengenezo tunaamini kitu ambacho kinasema kwamba tumpe Mungu utukufu wote. Mwanadamu asichukue utukufu wote. Kama pale mbele kuna jinsi ambavyo tunazungumzia pia habari ya wokovu. Najua kuna wakati Mungu anasema kwamba, au wakati mwingine anasema kwamba hebu jaribu kufanya mambo mazuri ili kwamba Mungu akuone akuokoe. Hapana. Si kwamba tunaokolewa kwa sababu Mungu anakuona jinsi ambavyo umejitahidi kufanya mambo mazuri mazuri. Hapana. Mpango wa Mungu wa milele haubadilishwi na jinsi ambavyo Mungu amepangilia. Pamoja na hayo, nikubali kwamba kuna mistari ambayo ni migumu kwenye Biblia ambayo inaelezea kwamba kuna jinsi ambavyo Mungu afanya nini? Abadilika, si ndio? Nipe mifano michache. Mifano michache, alipotaka kuharibu Ninawi, watu wa Ninawi walitubu. Kwa hiyo akabadilisha ile adhabu ambayo alikuwa ana mipaka kuwapa. Ukiangalia katika hali ya kawaida ya kibinadamu, ndio maana tunasema ukuu wa Mungu hautambuliki katika mtazamo wa kawaida. Ukijaribu kusoma tu kile kifungu cha Yona kwa haraka, utasema kwamba ya, mbona kama Mungu alibadilika? Alikuwa amesema kwamba ataharibu Ninawi, lakini walipotubu akabadilisha mawazo yake. Aliyebadilisha mawazo sio Mungu. Aliyebadilika ni nani? Ni mwanadamu. Mwanadamu alipobadilika, mpango wa Mungu wa ukamilifu ukabakia pale pale, kwamba yeye mpango wa Mungu si kuharibu, ila mpango wa Mungu ni kuwatendea mema. Kwa hiyo mpango wa Mungu katika ukamilifu wake ni kutenda mema. Kwa hiyo mwanadamu aliyebadilika ndiye Mungu, ndio Mungu sasa akakamilisha mpango wake wa kuwatendea mema. Aliyebadilika ni mwanadamu katika uovu ambao umewatokea, na akabadilika sasa mwanadamu ili Mungu atekeleze mpango wake wa milele wa kumtendea mwanadamu mambo yaliyo mema. Kwa vifungu vingi, lakini katika haya yote lazima tusome katika hali ambayo itampa Mungu utukufu zaidi kuliko kuchukua utukufu ambao ni wa Mungu. Naomba niendelee kusema kidogo kwamba mapenzi ya Mungu na counsel ndio ambayo ni neno urari, yaani kitu ambacho anakipangilia kwa mbele zaidi. Counsel, divine counsel katika ni haibadiliki na ni haki. Pia ni haki. Tunapozungumzia haki tunasema kwamba ule utendaji ambao Mungu mwenyewe ameamua kutenda kwa mwanadamu na katika uumbaji wake. Wakati mwingine inaonekana kwamba ameonea.
Inakuwaje kwamba mtu amefanya jambo jema lakini Mungu amemwangalia mwingine ametenda jambo baya, lakini tu Mungu yaani kwa nini Mungu saa nyingine inaonekana kama ana kaupendeleo fulani? Mungu hana upendeleo. Mungu anatenda kwa haki na haki yake inasimama milele. Anapomwadhibu mwanadamu bado ni haki inatendeka. Anapomwonea huruma mwanadamu ni haki yake inatendeka. Kwa hiyo urari wa mapenzi yake anavyoamua yeye mwenyewe kutenda ndio katika uchaguzi wa Mungu wa milele. Katika mpango wa uchaguzi wa Mungu wa milele ambao tutasoma baadaye pia na yenyewe, katika mpango wa uchaguzi wa Mungu wa milele alichagua wale ambao yeye mwenyewe atawaokoa, watapata wokovu, na wengine akawaacha. Sasa Mungu hapa kweli anahusia upendeleo hivi? Kwa nini ameamua tu kumchagua wale watoto waliozaliwa mapacha wawili? Nani? Esau na Yakobo. Hivi nani alikuwa mzuri kati ya wale wawili? Kibinadamu, eh? Kibinadamu nani mzuri? Esau alikuwa mzuri sana. Sasa unajiuliza, hivi hii haki ya Mungu, tunapozungumzia haki ya Mungu iko wapi? Kwa nini huyu ambao tunaona kwamba anakaa pale anafanya kazi nzuri, anafanya jitihada, anaweza kumfanyia baba yake nini, anafanya mambo kwa bidii, lakini akapenda yule ambaye ni mdanganyifu kuanzia kuzaliwa mpaka akaitwa jina Yakobo. Maana yake mtu wa hila, mtu wa hila, mtu mdanganyifu ambaye anapenda kudanganya, kupata kitu kwa udanganyifu. Hata kuzaliwa kwake alitaka mwenzake amezaliwa, anataka kumshika mguu ili atokee kwanza. Yaani akawa anapenda kwa front front. Lakini pamoja na hayo Mungu akampenda, akamchagua yeye. Ikafika mahali akadanganya. Huyo udanganyifu ndio mbaya. Sasa nisema ile udanganyifu nasema kwamba Yakobo, Israeli, unajua mimi sasa nasema Israeli kwa alikuwa na maana ya kuchaguliwa na Mungu kweli. Nafikiri unamdanganya baba yako ambaye haoni. Mwambie mimi kabisa ndio Esau mimi ni. Alafu anajibu shika ngozi yangu. Yule mzee akasema hii sauti ni kama ya Yakobo, lakini nikishika ngozi ni kama ya nani? Esau. Nitakupa baraka. Alichukua baraka lakini kwa Yakobo. Ndio maana jina Yakobo lenyewe. Lakini Biblia inatuambia kwamba katika Warumi tunaambiwa nini? Katika haya yote Mungu alisema mdogo atamtumikia na mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo pamoja na hayo Mungu alimpenda kuanzia huko. Huo ndio lazima urari wa mapenzi ya Mungu ya umilele. Pasipokuwa katika hali yoyote ya kibinadamu, pasipo kushawishiwa, pasipo kujua mazuri ambayo utayatenda, hata kuwa wewe BCEA hapa. Ni mpango wa Mungu wa milele. Mungu alipenda uwe mahali hapa, na katika kusudio la Mungu umekuwa mahali hapa katika muda ambao Mungu amependa uwe mahali hapa. Ni kusudio la Mungu pia. Inawezekana miaka yote umezunguka katika vyuo mbalimbali nini na nini. Si kwamba umechelewa. Unaweza kusema labda nimechelewa, kwa kuchelewa. Katika ratiba ya Mungu ndio umefanya nini? Ndio umeingia sasa. Na tunaona mfano rahisi kwamba kuingia katika utaratibu wa mpango wa Mungu ni kama kuongoza. Unajua kuna wadudu ambao, kuna mdudu ambaye nikiwa na mdudu ambaye nataka aingie kwenye shimo fulani, labda ni sisimizi au siafu au dudu ambao waruki wanaotambaa. Nitaka aingie kwenye shimo, nafanyaje? Akija mahali hapa, akija njia hii, nafanya namzuia. Akija hapa namzuia, namzuia, namzuia mpaka mahali, mpaka ataingia mahali ambapo napenda mimi aingie. Na ndio jinsi ambavyo ulivyo utendaji wa Mungu pia. Katika utendaji wa Mungu anaweza akazuia njia zako. Nitaka niende chuoni akazuia. Nitaka niende kwenye akazuia. Nitaka kwenye huduma hii akazuia. Akazuia mpaka ukajikuta kwenye kumtumikia yeye. Huyo ndio mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni ya haki na ya ukamilifu. Na tukikubali katika mapenzi ya Mungu ya ukamilifu, Mungu na yeye tunampa nafasi ya kutenda kwetu. Kwa hiyo sisi kwanza ndio tunabadilika ili Mungu atimize ile kusudio ambalo ameliweka ndani yetu. Lakini pia nikasema last time nikasema kwamba pia kipindi cha masomo kiroho nikasema kwamba sio lazima kila mtu awe mchungaji. Pia lazima tukubaliane na mapenzi ya Mungu pale Mungu alipotuita katika nafasi ambayo Mungu ametuita pia. Kwa utukufu wake, kumbuka kila kitu kwa utukufu wa Mungu, mwenye upendo mwingi, mwenye neema, mwenye huruma, aliye mvumilivu, aliye mwingi wa wema na wa kweli, mwenye kusamehe maovu, makosa na dhambi, anayewatendea wema na kuwalipa wale wote Kuwalipa wale wote wamtafutao kwa bidii. Wale wote wamtafutao kwa bidii, Mungu anawalipa kwa kuwatendea mema. Waebrania 11 mstari wa 6, kile cha imani. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana mtu awaye amwendeaye yeye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu, huwalipa thawabu, kwa kulipa, huwapa thawabu wale wamtafutao. Tafuta Mungu maana yake kwamba wanatafuta kupata thawabu kutoka kwa Mungu. Aliye na haki na sana katika hukumu zake za kutisha. Wakati mwingine pia ana hukumu, lakini pia hukumu zake pamoja na kwamba za kutisha, lakini ni haki. Sasa hapo ndio tunasema kwa nini mwenye Mungu mwenye upendo sana, mwenye neema nyingi, lakini pia ana hukumu za kutisha. Hiyo pia ni haki. Unajua haki si kufanya jambo zuri peke yake. Ndio? Tunapozungumzia habari ya haki, justice, si tu kwamba utende jambo lililo jema. Hata kuadhibu pia ni haki. Na ndio maana mwandishi mmoja akasema, kama huwezi kumchukia mtu anayetenda uovu, huwezi kumpenda mtu anayetenda mema. Narudia sentence. Kama huwezi kumchukia mtu ambaye anatenda uovu, yaani ili kwamba aadhibiwe kwa sababu ya uovu wake anaotenda, ina maana pia huna dhamira ya dhati ya kupenda yule ambaye anatenda mema, kwa sababu zote ni haki. Yule ambaye anatenda uovu lazima alipwe kwa uovu wake, yaani kuadhibiwa. Yule ambaye anatenda mema lazima alipwe mema yake kwa kuwa lipwa, kwa kuwa rewarded, kwa kulipwa katika wema wake. Kwa hiyo zote ni haki za Mungu ambazo zimesimama. Kwa hiyo wakati mwingine ambapo unapokuwa umetenda jambo baya na unapitia kipindi ambacho ni cha adhabu, kumbuka bado ni haki ya nini? Ni haki ya Mungu. Mungu ametenda katika haki yake pia. Usimlaumu Mungu kwamba Mungu, kwa nini nimekaa katika mazingira ya namna, kwa nini nimekuwa hivi? Nisingependa iwe vile, nisingependa. Ungependa iwe vizuri, lakini pia hata yale ambayo ni mabaya yanatokea kwa sababu zote ni haki za Mungu ambazo zinasimama. Sababu tunaambiwa kwamba anayechukia aina yoyote ya dhambi, yeye anachukia aina yoyote ya dhambi ambaye kwa hali iwayo yote hata acha kuchukulia hatua stahili kwa uovu wowote, hata acha kuchukulia uovu, yani uovu wote ambao unatendeka atauadhibu kwa jinsi ambavyo inastahili. Kwa jinsi ambavyo inastahili, uovu wa aina yote lazima upate kuadhibiwa. Tunaambiwa kuhusu Mungu pia. Kwa jambo ambalo nimekumbuka ambalo niliulizwa kwenye kipindi kilichopita, labda nilichomekea hapo kidogo, kwa sio mahali pake, lakini hapo zungumzia habari ya Mungu kabla ya kipindi kilichopita. Hii Mungu ni nini au Mungu ni nani, ni nini? Kwa hiyo katika Kiingereza tunasema Mungu ni nini? Hiyo inakuwa na ukakasi kidogo. Na akajaribu kuelezea kwamba hizo Mungu hajaelezea kama maana moja kwamba Mungu ni kitu fulani. Amejaribu kuelezea kwa kuelezea sifa zake, sifa zake alizonazo. Kwa hiyo sifa zake alizonazo zote ndizo ambazo zinaelezea Mungu ni nini. Kwa hizo sifa alizonazo kwamba yeye ni wa hai, ni wa milele, asiye na mwisho na nini. Katika katekisimu tulikuwa tunasoma kwa kifupi, Mungu ni roho, asiye na milele, wabadilika na tena. Na hiyo maana hakuna mwanadamu awaye yote ambaye anaweza kutoa maana ya Mungu. So Mungu ni mkubwa sana. Unaweza kutoa maana ya kitu ambacho hata hukijui. Yaani kama kasisimizi kadogo aulize bahari ya Hindi ni nini? Hata hajui inaanzia kuishia wapi, hawezi kuelezea. Wewe unajua unaweza kusema unasoma geography na nini unaweza kuelezea. Lakini sisimizi kaelezea bahari ya Hindi ni nini? Sasa ndio alivyo mwanadamu unamuuliza Mungu ni nini? Kwa hiyo katika mkutano huo wa Westminster, hiyo mkutano ambao ilikaa ile miaka ambayo tumetaja, hiyo miaka ni vizuri kuikumbuka, sababu Wa Westminster Abbey, abasi ya Westminster ilipokaa, walikaa na wakafika mahali walipokuwa wanaandika maswali kwenye katekisimu, ikafika mahali sasa wanataka kuelezea Mungu. Mungu ni nini? Kila mmoja akanyamaza kimya. Nani anaweza kusema? Unatoa jibu? Kila mtu akanyamaza space. Akasema tunaomba sasa aliye mdogo kabisa kwenye mkutano. Wakapiga huko kwa umri, aliye mdogo kabisa kwenye umri, kwa umri ndio apewe nafasi ya kutoa kujibu hili swali. Mungu ni nini? Alipo kijana mdogo, na huyo kijana akasema kabla sijatoa maana ya Mungu, naomba kwanza tuombe Mungu ambaye ni mkuu sana atupe maana ya halisi ya jinsi ya kutoa. Kwanza alipokaa akaomba Mungu, na alipokuwa anaomba Mungu aliomba Mungu, wewe Mungu uliye roho, usiyebadilika, usiyefungwa na kitu chochote, uliye wa milele, ambaye ni mtakatifu sana na mkamilifu sana katika utu wako, katika wema wako. Akaelezea jinsi ambavyo Mungu alivyo, zile sifa zote za Mungu akazielezea. Tunaomba utusaidie tunapoenda kukaa sasa kutafakari jinsi gani ya kukuelezea ili watu watakaposoma kitabu chetu au mafundisho yetu ambayo ni tafsiri sahihi ya Biblia wapate kujua ni nini maana ya Mungu. Amen. Alipomalizia, mwenyekiti wa mkutano akaambia twende mapumziko. Walipotoka mapumziko, waliporudi akasema kwamba yale maombi ya yule kijana aliyofanya, ule utangulizi wake wa mwanzo kabla hajatoa maelezo mengine, tunaomba uchukuliwe ndio maana ya Mungu. Tunachukuliwa moja kwa moja mpaka siku ya leo ndio ukabakia kuwa ndio maana ya Mungu. Ndio jinsi ambavyo tunapata sasa katika Westminster Confession ni ile ile ambayo katika Shorter Catechism, lakini hapa imefanya nini? Imepanuliwa zaidi kwa sababu hapa ni ukiri wa imani na pale ni maana ambayo imefupishwa. Kwa yale maneno yote yaliyoko mahali pale ndiyo ambayo yameelezewa katika ile namba moja ambayo nimetoka kuizungumzia mahali hapa kwa sasa hivi. Mungu peke yake anao uzima wote, utukufu wote, wema wote, baraka zote, na katika yeye kuna ukamilifu wote na vyote alivyoviumba. Yeye ni mkamilifu na ana vyote, ukurasa wa 8. Ana vyote alivyoviumba na hakuna upungufu wa aina yoyote kwa vile alivyoviumba, kwa sababu tunaambiwa katika uumbaji wa Mungu, tazama vyote alivyoona vilikuwa ni vyema sana. Alipomaliza kazi yake ya uumbaji, hakuna kitu chochote ambacho tunaambiwa kwamba katika uumbaji kilikuwa ni kibaya, na tazama vyote ni vyema sana. Kwa hiyo Mungu sio mwasilishi wa uovu, sababu alivyoviumba vyote vilikuwa ni vyema. Sasa sasa shetani alitokea wapi? Kwa hiyo shetani, anguko la shetani lilitokea si kabla ya uumbaji, ila ni baada ya uumbaji, kwa sababu alivyoviumba Mungu pamoja na huyo malaika ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa ni mzuri sana, alikamilisha ukamilifu wake, uumbaji vyote vilikuwa ni vyema sana. Uovu ukatokea katika utashi ambao Mungu aliachia viumbe vyake. Ndio maana tunasema kwamba badala yake Mungu anaudhihirisha utukufu wake ndani ya uumbaji wake kwa kupitia uumbaji huo. Yeye peke yake ndiye aliye bubujiko la uzima wote, na kwamba kupitia yeye na ndani yake vitu vyote alivyoviumba anayo mamlaka juu yake na kufanya lolote apendalo kama alivyokusudia yeye mwenyewe. Mbele ya macho yake viumbe vyote vimewekwa wazi na kufunuliwa. Maarifa yake hayana mipaka, hayana makosa, hayategemei viumbe alivyoumbwa vilivyoumbwa na yeye. Kuna jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akamshauri Mungu. Mwanadamu ni kiumbe aliumbwa na Mungu ni mkuu sana ndiye aliumba. Kwa hiyo maarifa yote yako kwa Mungu na wala hategemei kwamba akili ya kiumbe chochote inaweza ikashauri utendaji wake wa milele. Yeye ni mtakatifu sana katika shauri lake la milele, katika matendo yake na katika amri zake zote. Kwake yeye Mungu aliye mkuu na mtakatifu sana, inahitajika kutoka kwa malaika na wanadamu wote kumwabudu, kumtumikia Na kwamba viumbe vivyo humpa yeye kila aina ya utii unaohitajika kutoka kwa viumbe hivyo. Kwa hiyo lazima sisi tutambue nani muumbaji wetu. Kila unapotembea ujue ni mkuu sana. Uwepo wako hapa duniani kwa sababu yake yeye. Unapokuwa BCA tunaheshimu uongozi wa chuo, tunaheshimu walimu, tunaheshimu mkuu, tunaheshimu wafadhili, tunaheshimu sababu, lakini ni zaidi sana kuliko yule ambaye ametufanya tuwe hapa BCA, yule ambaye ametufanya tuwe hapa duniani. Tumuheshimu na kumpa utukufu wote. Kwa hiyo akituambia usifanye, na pia usifanye wewe. Tunapewa sheria za shule na tunaziheshimu sheria za shule. Muda darasa, kimbia darasani. Muda wa kupumzika, pumzika. Muda wa kazi, kafanya kazi. Tunaheshimu. Na Mungu anapotuagiza sheria zake ziko huku nyingi hapo, tunaziheshimu. Lazima tuziheshimu zaidi kuliko unavyoheshimu sheria ambazo tumepewa tu za hapa nchini za kutufanya tuishi, sababu hizi za milele. Ukivunja sheria ya shule utafukuzwa tu shule, ukivunja sheria ya chuo utafukuzwa tu chuo, lakini haitaathiri umilele wako. Lakini unapovunja sheria za Mungu inaathiri umilele wako. Kwa lazima tumheshimu Mungu kwa umilele wote kama jinsi ambavyo ametuagiza. Mwisho kabisa, mwisho sio mwisho katika umuhimu, lakini mwisho katika kusoma. Katika muunganiko wa uungu mtakatifu kuna nafsi tatu zilizo katika umoja mkamilifu ulio katika nguvu na muunganiko wa milele: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba sio yeyote yule, yaani Baba hana asili, yaani hawezi kusema kwamba ametokana na huyu na yule. Baba ni wa milele yote, hatokani na yeyote, hajazaliwa wala hajatokana na yeyote. Mwana ni wa pekee, nasema begotten kwa Kiingereza. Mwana ni wa pekee, mwana wa milele kutoka kwa Baba. Kwa unaposema Mungu Mwana ni katika umilele wake ametoka na yeye kutoka kwa Baba katika umilele. Na hapo tunakuja tena fundisho nyingine la Mungu kufanyika mwili, akazaliwa kwa kusudi la kukomboa mwanadamu. Roho Mtakatifu ametokea kwa wawili, ametoka kwa Baba na kwa Mwana kwa umilele wote. Kwa hiyo definition nzuri zaidi kukaa katika Kiingereza, lakini nimejaribu kuitafsiri kwa Kiswahili na labda tunaweza kuipanua zaidi kwamba katika Kiswahili itakaa namna gani, lakini naomba tusielezee zaidi, muda umeisha sana na mwalimu wa somo la endelea hapo nyuma. Naomba tutachukulia kuanzia hapo tulipoishia kipindi kijacho, tutachukulia kuanzia hapo kwenye utatu ili kwamba tuendelee kwenye uamuzi wa kwenda milele. Tutaanzia kwenye utatu alafu tuendelee mahali pale, lakini nijibu swali la mtu ameniuliza swali kuhusu maneno yote, maneno, kila neno ni pumzi ya Mungu. Tunapozungumzia kila neno, ni kila neno lililoko hapa, sawa? Sio kila neno ambalo tunatoka uwanjani, barabarani, kwenye gari, kule sokoni, hapana. Kila neno ambalo liko nini? Liko hapa. Tunapozungumzia neno tunazungumzia nini? Hapa. Sawa? Kwenye haya maandiko matakatifu. Kwa hiyo nasema kila neno ni pumzi ya Mungu, yani lililoandikwa hapa ni pumzi ya Mungu. Sio labda unadhaniana kwa Simba na Yanga au sio pumzi ya Mungu, hayo ni kwako mwenyewe. Sawa? Okay, let's pray. Tunakushukuru Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho. Bado tuna maswali mengi ambayo tunatamani kuulizana, kufahamu na kujua ukweli kuhusu wewe na kuhusu maandiko matakatifu. Tunajaribu tu kujifunza yale ambayo ni mepesi ili kwamba tupate kufanya yote kwa utukufu wako. Pale ambapo tunashindwa, Roho Mtakatifu aliye mwalimu mzuri atukumbushe ili kwamba tupate kufundisha vizuri na kusoma vizuri. Zaidi sana kusitokee mikanganyiko yoyote. Pale ambapo tunatokea kutokuelewana, tunaomba turudi katika maandiko katika utulivu na roho ya unyenyekevu, tujue nini ambacho unatufundisha na kile ambacho unatufundisha tukishike na kuenenda katika hicho. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.